Mwomba.
Jamani, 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 wanaume, wanaume, wanaume! Mwaka jana nililima nyanya zangu akapeleka sokoni, badala ya kurudi na hela karudi na mwanamke wa pili. Mwanamke wa pili, jasho langu lazima nikae hapa mpaka nilete hela zangu. Jamani, hali hii mpaka lini? Hapa lazima nisubiri pikipiki ama gari lolote litakalopita ili nipate lifti. Kutembea kila siku kilomita 16, 8 kwenda shule, 8 kurudi nyumbani. Ha! Ndio hao sasa wanaume. Wanaume jamani, wanaume.
We binti wewe, chachukua chipsi mayai bwana.
Nimechoka.
Wao wenyewe walisema watatuletea majembe na pesa za kununulia mbegu. Sasa wako wapi?
Wako wapi? Na msimu wa kilimo unazidi kuyoyoma.
Jana ndo nimeenda hospitali, wakaniambia ninunue glovu na nyembe.
Ninunue glovu na nyembe niende nazo hospitali wakati wa kujifungua. Sasa mimi hela naipata wapi? Ninaipata wapi na hali yangu hii?
Yule aliyesema ataleta madawati yuko wapi sasa? Yuko wapi sasa? Tena alisema atajenga vyoo vya watoto wetu. Anafikiri watoto wetu watajisaidia wapi? Eh? Watajisaidia wapi? Huku ni kutesa watoto.
Mwaka wa 4 huu mimi. Wa 4. Sijapata hata mtu wa kunioa jamani. Sasa mimi nitaishije bila mume? Jamani mwanaume.
Dawa yangu ya kujichubua nayo ndio inaisha hivyo. Ona hata kucha zangu. Hizi si kucha za kuchakua chakua maudongo eh? Sijui ataniletea lini? Au huyu mwanaume ni tapeli? Nitamsubiri hapa hapa mpaka kieleweke.
Mambo ya baba kwa kweli siyaelewi. Alisema ataninunulia kitanda, godoro na viti ili niweze kuoa. Mbona hajafanya sasa? Ka
Hivi wewe ulikwisha tuambia umepata kazi nzuri, mbona utume hela? Hey, na simu iliyonunulia, mbona utume hela ya kununua vocha? Eh? Huko ni kuwakosea wazazi wako adabu. Unasemaje? Kulima kitu gani? Baba yako aenda kulima tena? Mimi silimi, silimi, silimi.
Leo tumenyeshewa, pala shule yetu inavuja na tunakaa chini kwenye mavumbi. Wazazi waahidi kuboresha shule yetu tunayosoma. He. Jamani, baba naye yuko hapa eh? Na tena kalala kabisa, wakati na yeye alikuwa miongoni mwa walioahidi kuboresha shule yetu. Huyu hapa kalala.
Tangazo! Tangazo! Wakazi wote mnatakiwa kwenda kwenye mkutano katika ofisi zetu za kijiji. Kuna mambo muhimu sana ya kujadili yanayohusu kijiji chetu. He! Imekuwaje? Watu si ndio hao wanaotakiwa kwenda kwenye mkutano? Sasa mbona wamelala? Watawezaje kujadili hawa mambo muhimu ya kijiji chao wakiwa wamelala? He! Vijana nao wamelala. Watawezaje kujadili hawa wakiwa wamelala? Na wanafunzi nao wamelala. Watawezaje kufanya mtihani hawa wakiwa wamelala? Na mama mjamzito naye amelala. Atawezaje kumlisha mtoto huyu akiwa amelala?
Jamani, twendeni kwenye mkutano. Wakazi wote mnatakiwa kwenda kwenye mkutano katika ofisi zetu za kijiji. Kuna mambo muhimu sana ya kujadili.
Oya. Amka. Amka bwana. Hivi na umesikia tangazo, tangazo. Umesikia?
Sijui bwana, muulize Chonya.
Chonya yuko wapi? Chonya mwenyewe amelala.
Mimi nililala kidogo na nilimsikia mpiga mbiu anasema kutakuwa na mkutano unaohusu maendeleo ya kijiji chetu.
Anasemaje?
Jamani, twendeni, twende!
We. Nani aende? Si tuliwachagua viongozi? Sisi tukienda kwenye mkutano viongozi wafanye kazi gani? Mimi siendi.
Hata mimi siendi. Mtu wangu aliyeniahidi kuletea dawa kujichubua amenidai anikuta hapa hapa, asiponikuta siendi, siendi ng'o, siendi.
Wameenda kwenye mkutano. Ndio hao kwenye ngoma. Ningeshangaa sana kama angekuwa ameenda kwenye mkutano. Tangazo, tangazo! Ule mkutano wetu uliahirishwa kwa kukosa watu wa kutosha utafanyika leo hii. Jamani, jitokezeni, usije ukaahirishwa tena. Mungu wangu, huku ni kulala kufa, huku ni kufa. Nasubiri madawati. Jamani, unasubiri madawati huku umelala? Si mtoto wako ndio atakalia hayo madawati? Sasa unataka nani akuletee madawati ya kukalia mtoto wako wewe ukiwa umelala? Jamani, unashindwa kuchangia hata kidogo, wewe unalala tu. Haya, sina nyembe, sina gloves. Jamani, Wakati mwingine tu tunajifikiria kweli kweli, mtoto utakayemzaa ni tunu sana kwako, na hivyo vitu unavyovitaka hata shilingi 10,000 havifiki. Jamani, ukifuga kuku wawili si hata shilingi 10,000. Sasa unataka ukavikute huko zahanati eh? Hata ubora wake huwezi kuujua kama vilikwisha kutumika kwa mwingine au la. Jamani, miezi 9 yote, miezi 9 umeshindwa kujipanga kupata shilingi 10,000 kwa ajili ya mtoto wako wa thamani kubwa sana namna hii. Wewe unalala tu. Makubwa haya jamani. Anasema sina kitanda, sina godoro, nasubiri baba aninunulie alafu ndo nioe. Ye kalala. Haya mwenzangu. Natafuta mchumba jamani. Hivi huyo mchumba wakati unazaliwa ulizaliwa naye? Eh? Kwa hiyo wewe maisha yako yote unategemea mwanamume. Badala ya kufanya biashara, eh? Ukalima bustani, eh? Ukafuga kuku, kondoo, ukafanya biashara, wewe unalala tu. Jamani, kuna yeyote anayetaka hapa mtu akuja kulala tu nyumbani kwake? Eh? Kuna yeyote? Haya mwenzangu. Nimetembea kilomita 16 nimechoka. Kwa kweli wewe unastahili kuchoka. Kilomita 8 kwenda, kilomita 8 kurudi. Kwa kweli unastahili kuchoka. Lakini wazazi, kwa nini tusiunganishe nguvu tukajenga bweni karibu na shule, watoto wetu wakasoma hapo? Jamani, kweli mtoto kesho akija na mimba, mzazi utamlaumu nani? Mzazi, mtoto kesho akija na mimba utamlaumu nani? Jamani wazazi, tunakuwa kama hatuwapendi watoto wetu. Amkani jamani, amkani!
Ni wakati umefika,
Ni wakati umefika tuwe na msimamo imara. Muda umefika tuamke.
Ni wakati umefika,
Ni wakati umefika tuwe na msimamo imara. Muda umefika tuamke.
Muda umefika tuamke.
Muda umefika tuamke.
Kina mama, kina baba tuamke.
Kina baba, kina mama tuamke.
Wazee na vijana tuamke.
Wazee na vijana tuamke.
Wote tuliopo tuamke.
Wote tuliopo tuamke.
Mimi mchezo uliopita kama mwanamke umenifundisha kwamba maendeleo tunayo wenyewe. Kwa hiyo kukaa kusubiri maendeleo haiwezekani. Unatakiwa uanze mwenyewe kutafuta maendeleo yako.
Angalia kama mtoto wa kiume anasubiria anunulie kitanda, ili aoe.
godoro
So tujitume sisi wenyewe, alafu tuwe na akili ya kubuni miradi mbalimbali.
Mimi swali langu ni kwamba yule dada aliyokuwa amelala amesema tu kwamba anasubiria mchumba. Huyo mchumba atampata vipi wakati amelala? Huo uvivu haufai. Ina maana angekuwa anajituma, huyo mchumba pia angempata na angekuwa bora, angejenga maisha yao.
Asante.